Naam, bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wetu wa HMG TV? Bwana, mimi naitwa Sulemani, ukipenda unaweza kuniita Run Town. Msanii wa muziki kutokea hapa USA, si mwingine huyu ni Pasly kutokea hapa nchini USA, amedai kwamba msanii kutokea Tanzania Mbosso Khan kutokea kwenye lebo ya WCB amemuibia ngoma yake inayokwenda kwa jina la Sele. Kama unakumbuka vizuri kwamba siku chache zilizopita msanii huyo kutokea nchini Tanzania bwana aliachia ngoma yake inayoitwa Sele, ambayo ni ngoma ya mapiano ambayo inachezeka, ya ngoma fulani ambayo inachezeka hivi. Lakini pia msanii huyu kutokea USA Pasly aliweza kuachia EP yake mwezi wa 8 tarehe 1, na aliweza kuachia EP yake ambayo moja kati ya nyimbo ambazo zinapatikana kwenye hiyo EP yake ni hiyo nyimbo ya Sele, ambayo nyimbo yake pia ambayo inaitwa Sele, ambayo ipo kwenye list ya nyimbo zake za EP. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, msanii huyo kutokea hapa nchini USA Pasly ameweza kuandika hivi: da, kinachoniuma ni muda wangu mimi, akili niliyowekeza kwenye huu wimbo da, alafu anakuja mtu fulani eti Mbosso anakuja kuchukua tu easy, alafu kawatagi Wasafi TV, WCB, Wasafi, na kuomba tafadhali waweze kumfikishia nani msanii Mbosso Khan ujumbe wake kuwa kamkopi au kakopi nyimbo yake hiyo ya Sele. Sasa hivi hiyo posti yake ina zaidi ya like 20 na ngapi, ina zaidi ya like 20 na 246 ndio watu wamelike hiyo kwenye hiyo page yake ya Instagram. Na naweza kupitia comment za watu hapa ambao pia wameweza kuona ujumbe huu wake. Nitakwenda kusoma comment za watu kutokana na kile ambacho wamejibu kuhusu madai ya msanii huyo kutokea hapa USA. Hapa naanza na huyu jamaa anaitwa Emedi Sure Boy ambaye pia anaishi hapa USA huko pande za Wisconsin. Anasema kwamba ndo wameleta mengi, ndo wameleta mengine tena hivyo kwa ngoma ya Enjoy, nyinyi kuku kabisa, eti ni copy. Damn, hapa ametukanana. Acheni kutafuta famous za hovyo. Official Pasly afu kamtagi hapo. Jamaa anadai kwamba ilikuwa hivyo hivyo pia kwa msanii Diamond Platnumz baada ya kutoa ngoma ya Enjoy ambayo ni feat Juma Jux, ngoma ni ya Jux lakini ni feat Diamond Platnumz. Jamaa anadai kwamba ilikuwa hivyo pia, watu walidai kwamba amekopi, lakini pia kwenye ngoma hii ya Mbosso tena wanadai hivyo. Jamaa anasema kwamba waache kutafuta umaarufu wa kijinga yani, yes. Lakini pia amedondoka tena hapa, ameendelea kuandika hapa, ameandika tena acha ujinga wewe, katukana, kwa nini huu wimbo, kwani huu wimbo kaimba nini wewe, kaimba nini wewe au nyinyi mnatafuta ufamous kupitia wengine, ujinga huo. Kuna mwingine hapa anaitwa Omi Pro anasema hata followers nimekuzidi, tulia tu dogo, acha kelele. Pia kuna jamaa anaitwa G Sharo Official, yeye amesema kwamba yeye ameimba Selemani, wewe umeimba Sele, ni vitu viwili tofauti kiongozi. Kuna jamaa hapa anaitwa Future Shine anasema kaka, dai haki yako, hiyo sio poa kabisa wanachokifanya. Kuna jamaa anaitwa Lengan TZ anasema ufungie huo kama yule mkongo alichofanyia Jux na Diamond. Kama unakumbuka kwamba kuna mkongo ambaye alidai kwamba Jux na Diamond Platnumz kwenye nyimbo yao ya Enjoy ni kama walikopi hivi, na mwisho wa siku akawa ameiondoa kwenye YouTube. Ukienda kwenye YouTube hutoweza kuikuta video ya Enjoy. Tunaendelea hapo. Kuna jamaa anaitwa I am Diamond Platnumz, huyu ni shabiki wa Diamond Platnumz, anasema da, pole sana kijana, ila ndio unakuwa star kupitia wao, Mie nilikuwa sikujui. Kuna jamaa mwingine anaitwa Omi Pro anasema tatizo ufahamiki, unaishi Marekani vijijini nini. Kuna jamaa anaitwa Ezekiel anasema mbona viendani. Kuna jamaa anaitwa Subaru TZ anasema followers 3000, afu kaacha na emoji ya kucheka hivi. Afu kuna jamaa mwingine anaitwa Samueli BKS anasema jamaa katukana kweli. Kuna jamaa anaitwa King Mapesa anasema wabongo wajinga sana jamani, jamaa kaibiwa nyimbo yake badala ya kumtia moyo mnamponda, kwani hao waliofanikiwa walianzia juu, acheni upimbi. Kuna jamaa anaitwa Maudaku Promax anasema Insta haitokusaidia kitu, kaifungia hiyo audio YouTube kama walivyofanya wenzio kuifungia Enjoy. Kuna jamaa anaitwa Rolexes, yes, anasema mbona kwa Mbosso ni Selemani huku imeishia sela au mseleleko. Kuna jamaa anaitwa Manzon anasema sema wabongo tunapenda kiki sana, mi kama kutoka hacha nistoke so, ila siwezi kutoka kwa kiki Mbosso. Ajaibiba ndio gesi kaandika hiyo ajaibiba. Mbosso ana uwezo mkubwa sana wa kuandika, so ninachokuomba bro, hata kiki watafunga. Mbona mie nimeibiwa nyimbo na Manifongo, ila nimekaushia tu. Ukiona unaibiwa basi jua unajua kuimba. Comment ni nyingi, kwa hiyo siwezi nikasoma zote. Ni comment 81 na bado wengine wanaendelea kuandika zaidi na zaidi. Hayo ndio hizo ndio reactions za watu. Ukiangalia hapo kuna wale ambao wanamwambia kwamba aende akaifungie, kuna wale wanamtia moyo kwamba hakuna haja ya kufungia, kwamba kajipatia umaarufu kupitia kile ambacho kimetokea, kwamba kama kaibiwa nyimbo basi ajue ni nyimbo nzuri. Lakini kuna wale ambao wanasema kwamba aache kiki, anachokifanya sio kizuri, kutafuta umaarufu, kitu kama hicho bwana. Hata ukiangalia kweli TV nyingi kutokea TZ wameweza kuzungumzia kuhusu hilo, huo ujumbe wake ili uweze kumfikia Mbosso Khan bwana, ila sijui kama je umemfikia ama nini. Lakini pia kuna ujumbe mwingine ambao aliweza kuandika kwenye Instagram yake, anasema mimi ni mtu pisi sana Mbosso, hivi ungeniomba ruksa ufanye basi hata remix ningekataa. Hivyo ndio jinsi ambavyo ameweza. Huu ni ujumbe mwingine ambao msanii Pasly kutokea hapa USA ameweza kuandika, na pia ujumbe huo uko na comment zaidi ya 27 ya 27. Kuna watu wametoa reaction zao hapa, lakini hatujajua Mbosso Khan kasemaje kuhusu hilo. Je, amekubaliana na madai ya kijana huyu ama msanii huyu kutokea hapa USA bwana Pasly? Je, Mbosso Khan kakubaliana na madai ama vipi? Na acha kwanza tupigie simu bwana Pasly ili tuweze kujua kama je atatujibuje kuhusiana na hili swala la kwamba yeye kaibiwa nyimbo yake ni na nini. Acha tumpigie simu sasa hivi. Ya inapita hiyo. So oh bro.
Vipi?
Ah, fresh. So vipi, umeshalala nini?
Hapana, vipi?
Upo busy au nini?
Nipo.
Upo, niko napita na ile story yako sasa hivi, na kwa kuwa sina muda wa kuja huko tupige story, so ni maana nikupigie simu alafu nichukue mawili matatu kutoka kwako kuhusiana na ile issue yako ile ya ile nyimbo yako ile. Okay, safi. Kwanza nimejaribu kupitia posti yako hii, posti yako ya kwanza kwanza hiyo ambayo umeweza kuandika kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na msanii kutokea WCB kukopi nyimbo yako hii ya Sele. Lakini nimesoma pia comment za watu hapa kuhusiana na kile ambacho reaction zao zikoje, na kusema kweli kuna wale ambao wamekupongeza, kuna wale ambao wamekutia moyo, kuna wale ambao wanadai kwamba ushushe nyimbo.
Ulinunua
Yaani watu wametoa reaction mbalimbali. Kwanza tuanzie hapo hapo kwenye nyimbo yenyewe ya Sele. Kwenye nyimbo ya Mbosso yeye ameimba Selemani, ya kwako wewe umemalizia na Sele. Je, hapo kuna ulinganifu wowote hapo kati ya maneno hayo mawili au au copy ipo kwenye upande gani?
Tatizo Tatizo ni ile wanazingatia pale, sijui Selemani. Unaona, before anasema hiyo Selemani anaanza Sele Sele Selemani Sele, you know what I'm saying? So na mimi hivyo hivyo ndo navyoifanya, nasema Sele Sele Sele, mama Sele, you know what I'm saying?
Okay.
So uangalie anahitaji hiyo Sele mara ngapi yenyewe, afu anakuja kuunganisha na Selemani, unaona? Anaanza kwanza na Sele Sele Sele, anakuja kuunganisha na Selemani, na ndio ilivyokuwa hivyo kwenye wimbo wangu. Wao wanakurupuka, wanaangalia tu ile ya haraka haraka, unaona, hawafuatilii kwa kina, unaona. Na mimi ndo mwenye creativity yangu ambayo nilikuja na idea yangu, so najua kabisa hii imekopiwa au haijakopiwa. So ni kweli imekopiwa.
So una uhakika upi hasa kuhusiana na Mbosso kukopi? Like kama aliwahi kusikiliza nyimbo yako, uliwahi kumsikilizisha nyimbo yako, au labda kuna ule ukaribu kwenye mambo ya ku DM nini, una waga mnazungumza na yeye au ilikuwa kuwaje yani?
Ya mazungumzo yapo, mi na Mbosso mazungumzo yapo, mi naye tulikutana kitambo kabisa mwanzoni mwa mwaka, na tulikuwa na project tulikuwa natakiwa kuifanya ambayo ni hiyo Sele, ila haikuwezekana kutokana na bajeti ambayo alitutajia na bajeti ambayo mimi na management yangu tulikuwa tunategemea kwamba tutasikia kutoka kwake, so ikabidi tu isifanyike, unaona. So that's mean nyimbo pia aliwahi kuisikia kipande fulani ambacho ni hicho cha chorus, tulimsikilizisha ili tuone kama atakipenda. Kweli alikipenda, lakini ikatokea tatizo kwenye bajeti, unaona. So na pia na namba yangu anaona, anaziona status zangu, you know what I'm saying, you never know.
So ina maana ulitaka kufanya collab na msanii Mbosso, right?
Yeah, tulitakiwa kufanya collab.
Ya huo mwimbo wa Sele ama kuna mwimbo mwingine?
Yeah, huo, yep, huo wimbo.
Okay, so mlikuwa mnaongea kwenye simu ama kuna wakati ambapo alikuwa hapa and then mkapata nafasi ya kuzungumza?
So si yani tulivyozungumzia kuhusiana na huo wimbo ama hiyo nyimbo, tulizungumzia kwenye simu, ya mtu fulani ambao sio vizuri kumtaja, but tuliongea kwenye simu ndo ambapo nilimsikilizisha, kwa sababu mambo mengine waliongea na management, ila kwenye kusikiza wimbo nilimsikilizisha kwa simu ya mtu mwingine, japokuwa nilikuwa na namba yake, but nilifikisha ujumbe huo wa nani kupitia, kwa sababu nilikuwa naongea na mtu mwingine yupo karibu, akasema hebu kwanza nisikize basi, kuna kitu ambacho nataka kufanya. So nikamsikizisha akasikia, ijapokuwa sikumtumiaga file au hanaga ya file, ila aliusikiaga.
Okay. Baada ya kuona nyimbo yako imekopiwa, ulichukua nafasi ya au uliweza kumtafuta Mbosso angalau uweze kuzungumza naye kabla ya kuposti hizi posti zako za kudai kwamba umekopiwa nyimbo?
Kuongea naye of course, maongezi yapo na bado tunaendelea kuongea naye. Tuangalie jinsi gani tunafanya. Unaona, mi muungwana sana, mi ni mtu wa peace, unaona. Basi hata ikiwezekana, basi hata badili jina lake pale aweke remix hapo, nitakubaliana na hali, lakini kwa sababu wimbo wake sio original.
Oh, kwa hiyo hata yeye pia kwa hiyo tayari umeshaongea naye na ukamwambia bro, umekopi nyimbo yangu.
Nimeongea naye na habari anayo mwenyewe.
Okay. So yeye amejibuje sasa?
Sasa hayo bro inakuwa ni kumexpose na vitu vingine, hiyo ni private. Ila management ni wajuze tu kwamba management kwa sasa wapo chini, wanaliongelea, wanaangalia jinsi gani ya kufanya. Hata nilikuwa nishai claim YouTube ila nikai cancel kutokana na Situation inavyoendelea inaonekana kuna kitu kizuri labda kinaweza kikatokea, kuna matokeo mazuri yanaweza kaja huko mbele.
Okay, so nimeweza kupitia comment za watu kwenye hii posti yako, na kuna wale ambao wamesema kwamba kuna baadhi ya watu hapa wamesema kwamba unatafuta kiki kupitia Mbosso. Je, unakubaliana nao?
Sasa niseme kwamba yeye huyo angekuwa au wao hao ambao wanasema hivyo wangekuwa kwamba ni wao ambao wamechukuliwa kitu na msanii afu wakakitaka, wakataka haki yao, wakidai haki yao, afu wakaambiwa kwamba ni kiki, wanaweza wakajisikiaje? Unaona, mi pale nachokifanya sio kiki. Mi pale nachokifanya ni kugombania haki yangu, maana ile ni haki yangu, ni muda wangu, ni akili yangu ambayo niliwekeza kufanya kitu kile. Haikuwa easy kuja na kitu kama kile. So kwa nini nione tu kinaenda easy hivi afu mtu anaenda anakiingizia miela, mi nabaki huku naangalia tu natazama? Hapana bro, unaona, lazima maongezi yafanyike.
So kuna wale ambao labda ni mafans wako na pia tena ni mafans wa Mbosso Khan. Huenda labda unajua Mbosso ni msanii mkubwa sana kukuliko, na huenda baada ya kuona posti zako wanahisi vibaya. Una lipi la kuwaambia hawa mafans au mashabiki zako?
Mi kwanza mashabiki zangu mi naweza nikawaambia kwamba wazidi kuwa wavumilivu na vitu kama hivi kwenye mziki ni kawaida, wasichukulie vitu personal ukasema oh sijui huyu hivi sijui hivi, you know what I'm saying? Na wale mashabiki wa Mbosso pia samanini sana, na tena bila samani, kwa sababu tunachokifanya hapa tuko naenda kwenye haki. So najua nyinyi washabiki wa jamaa na hamwezi mkapenda kitu chochote kibaya kimtokee. Unaona, ndio maana wamejaana komenti kule wanaandika wala hainivunji moyo ni chochote. Unaona, naona ni kitu cha kawaida kwa sababu ukishaamua kuingia kwenye mziki komenti kama zile za kawaida sana.
Safi sana. Haya ndio maelezo ambayo nilitaka tu ni haya ndio maswali ambayo nilitaka nikuulize kwa sasa hivi, kwa sababu muda nao unakwenda. Basi mimi nikutakie usiku mwema ndugu yangu,
Haya, asante sana ndugu mtangazaji.
pamoja sana. Naam, labda kwa kile ambacho umesikia mpenzi mtazamaji wetu wa HMG TV, umesikia kile ambacho ameweza kufunguka msanii Pasly, ameweza kuelezea vizuri, na pia amesema kwamba tayari ameshazungumza na msanii Mbosso na kuna baadhi ya mambo ambayo yanaendelea. Inaonekana kwamba labda huenda alikuwa ameshachukua maamuzi ya kuweza kufungia mwimbo au kuweza kushusha mwimbo kwenye YouTube, lakini kuna vile ambavyo tayari kuna mazungumzo ambayo yanaendelea kati yake na Mbosso na kila kitu kitakwenda kuwa safi kabisa. Lakini pia nikwambie tu kwa maoni yako wewe kama mtazamaji wetu wa HMG TV, una lipi la kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea? Jamaa, je, wewe unaamini je jamaa amekopiwa nyimbo au hajakopiwa nyimbo? So mimi ningeomba tu udondoke kwenye comment hapo, achia comment yako hapo chini ili tuweze kuona maoni yako ni yapi kuhusu hili, na pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare na wengine. Bwana, mimi naitwa Hussein Omari, nikutakia na siku njema. See you next time.
Mibange Selemani, ili ujikulipa unadandia tumezani, mirungi mishisha mibange Selemani, ujipostisha kama we bosi.
We Selemani we sele sele sele, we Selemani we oh sele sele sele, we Selemani we sele.
Sele, sele, ba mama sele, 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 badada sele, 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 bakaka sele, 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 twende pamoja sele.